Na sasa basi tunaungana na mhubiri Samuel Samson Rolinga ambaye ni maarufu kama Nabii SS Rolinga wa kanisa la Omega Ministries Church of All Nations.
Hali ni mbaya sana kwenye mambo ya imani mwaka huu.
The situation is very bad in the things of spirit.
Mtasikia maibuko mengi sana. Confusion kwa watumishi wa Mungu.
Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Ni wakati ambao Mungu ametupa neema ya kuwa pamoja katika skrini yako na katika kipindi hiki maalum kabisa. Tuko katika kipindi pia kizuri cha mfungo wa siku 21, tukiwa tuna siku kadhaa za mfungo wetu wa siku 21. Tunamshukuru Mungu toka siku ya kwanza ambayo Mungu ametusaidia kuweza kuanza maombi haya ya siku 21. Lakini pia tumekuwa na ibada mbalimbali nzuri sana ambazo ibada kuanzia ibada za Christmas za mwaka jana, mwanzo wa mwaka, mkesha wa mwaka mpya ambao Mungu ameweza kutusaidia na watu wametoka kila mahali kuja kufanya ibada hiyo ya kumshukuru Mungu kumaliza mwaka na kupokea mwaka. Lakini tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo ameyafunua kwenye maisha yetu mwaka ulipoanza, kwenye kipindi cha mwaka mpya. Nadhani nilizungumza mambo kadha wa kadha kwenye kipindi cha mwaka mpya. Ndugu mtazamaji ambaye ulifuatilia mkesha wa mwaka mpya, na kama hujafuatilia basi unaweza ukarudi ukafuatilia huo mkesha wa mwaka mpya wa siku ya tarehe 31 kuamkia tarehe 1. Nilizungumza mambo mengi sana, lakini moja ya jambo ambalo nililigusia ni kuhusiana na vita kubwa kwenye mambo ya Ukristo, utapigwa vita sana. Lakini nikazungumza kwa habari ya kuinuka imani au nguvu za giza zikipambana na nguvu ya Mungu au watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapa neema na karama za rohoni kwa habari ya kumhubiri Yesu Kristo aliye hai au Mungu aliye hai, kwamba itaibuka changamoto kwenye mambo ya dini na mambo ya imani, hasa Ukristo kuinuka katika dini ambazo hazimwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini pia wale ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, utakutana na misukosuko, vita, kunenewa vibaya na kuinukiwa.
Huku kuna hatari kubwa sana ambayo inaenda kuingia kwenye makanisa, madhehebu, ministries, taasisi hizi za dini.
There's big danger that is going to come in church, in ministries, religious institution.
Kwanza kutaibuka sana makanisa ambayo yana worship devil life,
First, there will be churches that will rise that worship Shetani kwa uhalisia.
yanaamua kuabudu na kujidedicate kwa shetani
They worship and dedicate themselves to devil and false teachings, doctrine
na mafundisho ya uongo yanayolenga faida
that target benefit
na uvunaji wa mali na fedha kwao kuliko kuokoa roho za watu.
and harvest of property and money from people than saving people's souls.
Na haya makanisa ndio yatakuwa na nguvu sana ya kubeba umati mkubwa wa watu,
These churches will be very strong to carry congregations,
na sasa yatakuwa yako wazi, watajiweka wazi
and they will be open. They lay themselves open
ulimwenguni.
in the world.
Lakini kutakuwa na mafarakano,
There will be conflicts,
vurugu,
chaos,
kupingana watumishi wa Mungu wa kweli, ili shetani lengo wasipatane, wakaiharibu hiyo nguvu ya hawa.
opposing to servants of God, so that they don't and destroy that power of the evil ones.
Kwa wale watumishi genuine wa Mungu watakuwa kila mtu yuko kivyake, hawataki kukutana, kushikamana, wamuombe Mungu aliye hai ili kuvunja hii nguvu ya kishetani kwenye taifa.
The genuine servants of God, they'll be separated. They don't want to join together, to be united, to pray to the living God, to break this power of Satan.
Kwa lazima watumishi wa Mungu tushikamane, hasa kwenye masuala ya imani.
Smart servants of God and the children of worship things, especially things of faith.
Hali ni mbaya sana kwenye mambo ya imani mwaka huu.
The situation is very bad in the things of spirit.
Mtasikia maibuko mengi sana. Imani nyingi zitaibuka, staili nyingi zitaibuka,
So many faith will rise, so many styles will rise,
na mambo kadha wa kadha kwenye mambo ya imani.
and several things or things of faith.
Kwa hiyo ushauri wangu, shika sana ulichonacho, shetani asije akakipokonya.
My precaution, hold on to what you have, so the enemy won't take it away from you.
Confusion kwa watumishi wa Mungu.
Kipindi hiki maalum kinaleta udhihirisho na utimilifu wa yale mengine niliyoyazungumza kwenye mkesha wa mwaka mpya. Mkesha wa mwaka mpya nimezungumza mambo mengi sana, sikiwepo ajali mbalimbali za moto, mambo ya kisiasa, vita ulimwenguni, ukame na mambo ya njaa, mambo mengi. Lakini hayo yote leo nimekuja kwenye skrini yako kwa ajili ya jambo moja tu, Kuzungumza kuhusiana na swala la imani. Najua tulio wengi tunakutana na mambo mengi sana ya kukatisha tamaa. Tuko kwenye nyakati za mwisho ambazo adui ajarara. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Lakini pia inasema wale waongozwao na Roho kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8, nitasoma hapo baadaye mstari wa 14, anasema wale waongozwao na Roho hao ndo wana wa Mungu. Kwa hiyo kwenye mwili wa Yesu Kristo kuna viungo mbalimbali, lakini wote tumepewa karama mbalimbali. Kama ulivyo mkono, kuna karama ya kitume, karama ya kinabii, uinjilisti, uchungaji na ualimu. Lakini wote ni kujenga mwili wa Yesu Kristo, lakini tumeitwa katika huduma mbalimbali. Kama tunavyojua kumekuwepo na sintofahamu na mikanganyiko mingi ambayo inalenga kulishambulia kanisa la leo kupitia mtumishi wa Mungu baba yetu Prophet TB Joshua ambaye tayari amelala mbele za Mungu. Tokea kipindi hicho watu wengi wamekuwa katika majonzi, lakini pia imani zetu hazijashake kwa sababu yeye aliondoka, Mungu alimchukua, muda wake wa kutumika, kazi yake aliimaliza, na bahati nzuri alizungumza kwamba baada ya ile kazi atarudi kwa Baba.
Thank you. Thank you, our sister. Thank you. You may be seated. Thank you. I want to thank you for your time and for the heart you have for Jesus. Good morning. You are welcome. Time for everything. A time to come here and a time to return home after service.
Wale ambao walifuatilia kipindi hicho cha miaka kama miwili iliyopita. Lakini injili inaendelea na tunaiona Synagogue Church of All Nations bado inaendelea ikiongozwa na mama Pastor Evelyn Joshua ambaye amekuwa akifanya kazi nzuri tu. Kwa hiyo lakini kumekuwepo maswali mengi na minong'ono mingi sana kutokana na changamoto ambayo imetokea kwenye vyombo mbalimbali vya habari, hasa chombo kikubwa duniani cha BBC. Sasa nikaona niweze kuja kwenye skrini yako. Kwanza, moja, nikiwa kama mtoto wa kanisa la Synagogue Church of All Nations na TB Joshua akiwa ni baba yangu wa kiroho ambaye nimepata neema ya kuhudumiwa na kujifunza mengi kutoka kwake mpaka hapa nilipo. Lakini namba mbili, nikiwa kama mmoja wa wahubiri ambao niliwahi kuaminiwa na chombo hicho hicho ambacho kimefanya kimeoji hao waliokuwa pale, watumishi waliokuwa pale. Kwa hiyo na mimi ni mmoja ambaye waliwahi kunioji na niliwahi kuzungumza na BBC tena nikiwa pale pale Lagos wakati wa msiba, na wakanioji kuhusiana na maisha ya Prophet TB Joshua, pia kuhusiana na huduma na hali ya kiroho na mambo yote yaliyokuwa yakifanyika pale.
Na sasa basi tunaungana na mhubiri Samuel Samson Rolinga ambaye ni maarufu kama Nabii SS Rolinga wa kanisa la Omega Ministries Church of All Nations nchini Tanzania, ambaye amehudhuria mazishi ya TB Joshua. Karibu sana mhubiri Samuel. Hebu kwa kifupi tu tupe taswira kidogo ya mazishi leo.
Kwanza tunamshukuru Mungu, mazishi yalienda vizuri, japokuwa yalitanda na vilio vingi vya watu hapa Lagos, Nigeria, watu wa kutoka mataifa mbalimbali. Kama sisi unaona tumesafiri kutoka Tanzania na nilikuwa na Watanzania wengine, lakini mataifa mbalimbali mpaka Nazareti kule watu Wayahudi wale wamekuja kwa ajili ya msiba wake, maraisi wa nchi mbalimbali, magavana wa hapa, mawaziri, kwa kila aina ya mtu. Ni kwamba ni msiba ambao umegusa nyanja zote za maisha na watu wa aina zote, kuanzia tajiri, viongozi na watu wa chini kabisa.
Naam. Naam, na unadhani kwa nini basi alipata umaarufu huo mpaka watu wote hao uliowataja, viongozi na kadhalika, kuhudhuria msiba huo?
Tunaamini ni ule utumishi wake aliopewa. Unajua, unaweza ukawa ni umepewa utumishi na Mungu, lakini unapokuwa unainuliwa, Mungu anakuinua, unafanikiwa, unajikuta unasahau chanzo cha mahali ulikoanzia. Sasa yeye Kitu kilichompa umaarufu ni kwamba pamoja na kwamba Mungu amekuwa akimtumia katika mambo makubwa, uponyaji na vitu kama hivyo, lakini bado aliendelea kuwa mnyenyekevu na kukumbuka kule alikotoka. Ndio maana ulikuwa unaona anasaidia watoto yatima, anasaidia wajane, wazee, na bado alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye ni mnyenyekevu. Hakuna sehemu yoyote dada Eunice ambapo utaona alikuwa akitumia labda hata gari gani au maisha yake ya kawaida tofauti na maisha ya Injili. Hakuna sehemu yoyote alikuwa akionyesha umaarufu wake wa maisha ya kawaida. Zaidi alikuwa akionyesha maisha yake ya kazi ambayo ni kazi ya Mungu.
Naam.
Nadhani hilo ndo kubwa sana lililompa umaarufu katika kazi yake.
Naam. Naam, kwa kifupi tu manake hatuna tena muda. Kwa nini basi baadhi ya makanisa huko Nigeria hawakumkubali?
Tunakumbuka hata wakati wa Yesu, Biblia inasema alipoenda Nazareti mahali alikolelewa, hata wengine hawakumkubali, wakasema huyu ni mtoto wa fundi seremala ni nini, na maandiko yanasema nabii akubariki nyumbani. Kwa hiyo ni kawaida sana, ilianzia hata kwa wakati wa Yesu Kristo mwenyewe ambaye ni mfasi wetu wa imani kama dini ya Kristo. Kwa hiyo yeye kutokukubaliwa na nchi yake ni kitu cha kawaida kabisa.
Shukran. Shukran sana. Huyo ni mhubiri Samuel Samson Rolinga kutoka Tanzania ambaye amehudhuria leo mazishi ya TB Joshua.
Kwa hiyo nikaona kwa sababu niliwahi kupata neema hiyo ya kuulizwa na kuhojiwa kama mmoja wa viongozi wa kiroho, lakini mmoja wa watoto wa pale kwa Prophet TB Joshua, ni vyema tuje tuzungumze. Na tuna watu ambao wako hapa, tutapata maswali mengi sana kutoka kila mahali, na wengine wako nje ya nchi, wako maeneo mbalimbali, lakini tutaomba sana wale walioko nje watakuwa wanatuma maswali, na nitaomba ndugu Lucas atakuwa akipokea maswali kutoka maeneo mbalimbali, ili na yeye kuyawasilisha hapa nilipo kwa niaba ya wengine ambao wako ulimwenguni kote, kwa sababu hatuwezi kupokea simu kutoka ulimwenguni kote kwenye kipindi hiki, lakini yeye atakuwa ananisaidia kupokea simu, kupokea message na kupokea maswali kutoka maeneo mbalimbali, alafu yeye atakuwa anayawasilisha kuniuliza na mimi nitakuwa na wajibu. Ili lengo, narudia tena, lengo ni kujenga imani na lengo ni kujenga mwili wa Yesu Kristo. Karibu sana Lucas.
Asante sana mtu wa Mungu. Wana Omega, sisi tunasema nguvu ya Omega. Na wewe unaitikia ni Yesu Kristo popote pale ambapo unatazama kipindi hiki cha moja kwa moja.
Ni Yesu Kristo.
Lakini mtu wa Mungu, bila kupoteza muda, maswali ya watu wengi yamekuwa juu ya kile ambacho kimezungumzwa. Yamezungumzwa mengi sana, lakini wewe kama mtu ambaye umeshawahi kufika katika eneo la tukio kwa maana ya Skwani na kupata physical experience na baba hayati TB Joshua, hiki kinachozungumzwa na uhalisia wa kile ulichokiona wewe, hali ikoje?
Ndio. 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 Cha kwanza namshukuru Mungu, Baba TB Joshua nilianza kumfuatilia miaka mingi kidogo iliyopita. Nadhani kama sikosei kwenye miaka ya 2010, 2009, 2010 nilikuwa ninamfuatilia katika television yake ya Emmanuel TV. Na nilipokuwa nafuatilia, nilikuwa tayari nimeokoka na namtumikia Mungu, lakini nikawa very interested kuja kukutana na mtumishi huyo kwa sababu kutokana na aina ya mafundisho aliyokuwa akifundisha kwa maana ya neno la Mungu, lakini pia yale mafundisho yake au lile neno la Mungu lililokuwa likiambatana na udhihirisho wa nguvu za Mungu. Alikuwa akifundisha, alafu unaona lile neno linatokea, yale mambo yanatokea katika matendo. Na pia akizungumza kwa maana ya unabii wa mtu mmoja mmoja, kumwambia mtu mambo yake, na akija kuomba yale mambo yanatokea. Sasa nikawa najiuliza sana, nasema ni huyu baba au huyu mtu ni mtu wa aina gani? Kwa hiyo ilikuwa ni shauku yangu kukutana naye, na ile shauku nikawa namuomba Mungu kutoka Tanzania, na kipindi hicho nilikuwa naishi nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ilikuwa ni mbali sana kutoka huko mkoani kuja Dar es Salaam, na Dar es Salaam utaratibu wa kwenda kule. Kwa hiyo nilianza kufuatilia namna ya kufika Lagos pale kwenye kanisa la Synagogue Church of All Nations. Na ukiacha mafundisho, nilivutwa sana na nguvu ya uponyaji. Nguvu ya uponyaji. Lakini pia ukiacha nguvu ya uponyaji, niliguswa sana na nguvu ya unabii wa mtu mmoja mmoja, lakini unabii wa mataifa na matukio ya mpaka hali za hewa, kwa maana alikuwa anazungumza vitu ambavyo huwezi kuvitengeneza, kwa maana alizungumza mambo ya kimbunga, mambo mengi sana ya hali ya hewa na kadhalika. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana kukutana na yeye ili niweze kujifunza mambo mengi kutoka kwake. Na Mwaka 2016 wakati tayari nimeanza huduma, nilipata neema hiyo. Nikumbuka ilikuwa mwezi wa 9 tarehe 11 nilisafiri kutoka Dar es Salaam kwenda pale Lagos, na nilipokelewa vizuri, na ndio ilikuwa chanzo cha mimi kukutana na mtumishi wa Mungu Baba Prophet TB Joshua. Baada ya kupata unabii kwa changamoto nilizokuwa napitia kwenye huduma, na nilipata muda mzuri sana wa kuexperience, kupata uzoefu wa huduma na yeye kuzungumza nami hasa maisha yangu kiujumla, lakini na huduma. Na kutokea hapo nikapata nafasi ya kuwa ninaenda mara kwa mara, na nilijifunza mambo mengi sana kwenye huduma kwa uhalisia. Kwa hiyo kwa ufupi tu, kwa namna ambayo mimi nilienda mara ya kwanza mwaka 2016 huo mwezi wa 9, nilimuona Mungu. Kwanza nilipata ile, unajua Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8, ngoja nitasoma kidogo. Ukihitaji kujua sehemu kuna Mungu, Biblia iko wazi. Mstari wa 14, Biblia inasema kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo ukiwa ndani yako kuna Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu, ukienda mahali ambapo pana Mungu, automatically utapata connection, utapata tu uwepo kwamba hapa kuna amani fulani utaipata. Kwa nilipofika tu pale, hata sijakutana na mtumishi wa Mungu, nilipata ile amani na nilihisi ile nguvu ya Mungu mahala pale. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa experience yangu ya kwanza kabisa nilipokuwa pale. Lakini ukiacha hayo, nilianza kuona lile neno linavyofundishwa, na siku zote alikuwa anakazia sana kusoma Biblia. Akawa anasema, msemo wake alikuwa anasema soma Biblia yako kwa kuirudia rudia kwa umakini. Anasema read your Bible attentively, carefully and repeatedly. Kwa niliona kabisa huyu ni mtu amejikita kwenye neno. Sasa haya ambayo yanazungumzwa sasa hivi, niseme tu kwa sababu ya andiko hili la Warumi, anasema wale waongozwao na Roho hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo hatutakiwi mimi siwezi kulizungumzia jambo hili kwa namna ya kuongozwa na vyombo vya habari au kuongozwa na watu, bali ninalizungumzia jambo hili kwa andiko la Biblia la Warumi. Mtume Paulo alikuwa anawaandikia Warumi sura ile ya 8 mstari wa 15 na 14, anasema waongozwao na Roho. Kwa hiyo jambo hili tunatakiwa na tamani kulizungumzia zaidi kiroho kuliko kuongozwa na vyombo vya habari na vyombo na watu wanaozungumza. Kwa hiyo nikizungumzia kiroho, mimi ninaiona vita nje ya hayo yanayozungumzwa, kwa maana ya vita ya kiroho kuhusiana na mwili wa Yesu Kristo au kanisa la leo.
Mtumishi wa Mungu, umezungumza mambo mengi hapo mazuri ambayo we binafsi umetupa kwanza experience yako ukiwepo pale kwa maana ya mazingira husika, kwa maana ya Synagogue Church of All Nations, lakini pia mtumishi wa Mungu hayati Baba TB Joshua.
Ndio.
Lakini umetueleza pia uliwahi kuhojiwa na hiki chombo ambacho kimetoa habari hizi ambazo leo tunaziona zikiwa zimesambaa katika maeneo mbalimbali ulimwenguni kote na watu wakiwa wanazungumza.
Ndio.
Kwa hivyo, kwa tafsiri fupi tu, wewe binafsi ukitazama haya yanayoendelea, yanayozungumzwa na wahusika ambao na wenyewe walipata nafasi ya kuwepo pale kama ambavyo ulikuwa wewe, tafsiri yako au mtazamo wa hiki ambacho kinaendelea unakitazama katika taswira gani?
Wow. Kwanza natamani nitoe kwanza experience yangu ambayo nimekuwa nayo. Unajua kila huduma ina kiongozi, na kila mtu aliyefanikiwa ulimwenguni ana mtu ambaye alikuwa anamtazama kama role model wake, kama mentor. Mimi Prophet TB Joshua alikuwa ni role model wangu kwenye habari ya huduma, na alikuwa sio tu role model, lakini alikuwa ni kama mentor kwangu, na sio tu kuwa kama mentor, alikuwa ni baba na alikuwa na ule upendo. Hata ukienda pale una experience ule upendo. Na toka nimemfahamu maisha yangu yalibadilika kabisa. Na watu wote waliokuwa pale, kila mmoja ulikuwa unamwadimaya yeye kuwa karibu na mtumishi wa Mungu yule, kwa sababu ya neema iliyokuwa pale. Ukiangalia na ndugu zangu wengi katika imani, wakina Apostle John Chi, Wiseman Ari, kina Wiseman Daniel, Christopher Rasini na wengine tu wengi waliopita pale. Lakini ukiangalia wale wote watano ambao ni Wiseman Ari, Apostle John Chi, Wiseman Daniel, Wiseman Christopher, Rasini, hao wote wana huduma tayari. Hasa Apostle John Chi yeye amekuweko pale na baadaye baba alimwaga akawa yuko pale Kameruni, ana huduma kubwa kabisa. Daniel vivyo hivyo, tuliona mikutano yake pale hata hapo Zambia. Vivyo hivyo Christopher, vivyo hivyo Wiseman Ari yuko kule Macedonia, vivyo hivyo Rasini tunaona hata wakati wa msiba ndo alihusika pale kuweza kufanya ibada ya mwisho wa kuaga mwili wa baba. Kwa hiyo hao wote ambao wana huduma unaweza ukaona namna wanavyoongelea matunda ya Baba TB Joshua. Lakini experience yangu tuliona baba pia, unajua kitu kimoja, Biblia inasema miujiza ambayo Yesu aliifanya tulifanya na zaidi. Lakini Biblia inasema ikiwa yule Roho aliyemfufua Kristo anakaa ndani yenu, yeye atauisha, anasema atauisha hata miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kwa hiyo kuna nguvu fulani ambapo huduma yoyote inapokuwa inainuka, kuna nguvu ya uhai ambayo inakuwa ndani yake, na kuna nguvu ya Mungu ambayo unapokuwa umempokea Kristo na Roho Mtakatifu ndani yako, usipokaa karibu na Mungu, ile nguvu huwa inakufa. Ndio maana anasema ikiwa Roho aliyemfufua Kristo anakaa ndani yenu, atauisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kwa unapokuwa karibu na Mungu na maombi, yule Roho Mtakatifu ndani yako anakuwa yuko hai na anakuwa yuko katika uwepo, unakuwa katika uwepo wa Mungu. Lakini unapokuwa kwa muda mrefu hauko mbele za Mungu, yule Roho Mtakatifu huwa anazima ndani yako na mwili wako unakufa. Kwa hiyo unarudi kama mataifa. Sasa tukirudi kwa maana ya chombo ambacho kimezungumza na mimi, na swali mojawapo walioniuliza wanasema, wewe unahisi nini kwamba kitu gani kilimpa sana umaarufu Prophet TB Joshua? Ni moja ya swali ambao waliniuliza watu wa BBC.
Naam, na unadhani kwa nini basi alipata umaarufu huo mpaka watu wote hao uliowataja viongozi na kadhalika kuhudhuria msiba huo?
Tunaamini ni ule utumishi wake aliopewa. Unajua, unaweza ukawa ni umepewa utumishi na Mungu, lakini unapokuwa unainuliwa, Mungu anakuinua, unafanikiwa, unajikuta unasahau chanzo cha mahali ulikoanzia. Sasa yeye kitu kilichompa umaarufu ni kwamba pamoja na kwamba Mungu amekuwa akimtumia katika mambo makubwa, uponyaji na vitu kama hivyo, lakini bado aliendelea kuwa mnyenyekevu na kukumbuka kule alikotoka. Ndio maana ulikuwa unaona anasaidia watoto yatima, anasaidia wajane, wazee, na bado alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye ni mnyenyekevu. Lakini pia ilivuta kuwa mtu maarufu kwa sababu ya kutatua changamoto nyingi za familia. Yale matunda, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 7, ngoja nisome Mathayo sura ya 7, Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 16. Biblia inasema anasema tukianzia mstari wa 15 anasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mstari wa 16, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu uchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema uzaa matunda mazuri. Kila mti mwema uzaa matunda mazuri, na mti mwovu uzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Umeona, anasema kila mti mwema uzaa matunda mema na kila mti mbaya uzaa matunda mabaya. Lakini haya ni maneno ya Yesu. Yesu akasema hakuna namna yoyote mti mbaya utazaa matunda mazuri. Kwa hiyo unaweza ukapata picha kwamba watu wote ulimwenguni, tunaona Baba TB Joshua alikuwa na matunda. Haiwezekani viongozi, kwa mfano tuseme marais wa nchi, tuliona hata hapa alikuja Tanzania mwaka 2010 wakati hayati John Joseph Pombe Magufuli akiwa ni rais mteule, na akakutana na Rais Jakaya Mrisho Kikwete wa awamu ya 4.
How is everybody? Welcome to the State House. Welcome to Dar es Salaam. Marhaba. Press, Education, Deputy Private Secretary, State House Comptroller.
President Kikwete introduces Prophet TB Joshua to various ministers and members of parliament who have all lined up in honor of his arrival.
Haiwezekani taifa lolote lina kitu kinaitwa vyombo vya ulinzi na usalama au usalama wa taifa. Haiwezekani kiongozi wa dini waweze kuruhusu aingie mwenye maovu au mti mbaya ambaye ana haya yanayozungumzwa, ambayo hata anasikia ukakasi kuyanena, yanayozungumzwa kwamba alikuwa hajali watu, hana upendo, aliwatumikisha watu kwa vitendo vibaya vya kingono na kadhalika. Kwa nchi ambayo ina mfumo wa kiusalama waweze kuingiza mtu kwenye hiyo taifa na aweze kuonekana na kutembea na rais mteule na rais ambaye yuko kwenye mamlaka kwa habari, na huyo mtu awe na vitendo kama hivyo, nchi itaingia kwenye doa, nchi kama nchi. Lakini ukiacha hiyo, tunaona viongozi wakubwa wa kitaifa na watu mashuhuri duniani ambao wengine ni famous wa rais. Tunaona yule rais wa nchi fulani huko, nadhani ilikuwa nchi gani, utanisaidia, anaitwa George Weah. Yes, George Weah. Na tunaona kabisa George Weah na yeye alienda pale na akaombewa. Tunaona rais wa Malawi, tunaona viongozi mbalimbali. Sidhani kama mti huo ungekuwa muovu wa matendo hayo, hawa marais wote na watu wote ulimwenguni, tunaona mikutano yake kama unavyoona kwenye skrini mikubwa kiasi hicho, aingie kwenye mataifa kwa hali ya aina hiyo. Sidhani kama watu wote wanaweza kuwa wamefungwa macho, na sidhani kama watu wote wanaweza akawa wana roho wa Mungu kiasi hicho, wasione maovu kiasi hicho mpaka wakati ameshaondoka. Kwa hiyo chombo hiki cha BBC kilinioji na nilieleza namna ambavyo aligusa maisha ya watu, lakini tukiacha hiyo, aligusa maisha ya watu kwa maana ya utoaji wake, kusaidia wazee, wanafunzi, scholarship na mambo mengi sana. Sasa tukirudi kwenye maandiko ambayo Yesu alizungumza kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 kuanzia ule mstari wa 15, na inasema hivi, mzabibu, inasema hivi, je, watu uchuma zabibu, watu uchuma zabibu katika miiba? Hatuwezi kupata zabibu kwenye miiba, na tini katika mibaruti, haiwezekani. Mibaruti ni ya kuchana mbao, hatuwezi kupata tini. Lakini anasema vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na kila mti mwovu huzaa matunda maovu. Na Yesu akaenda mbali zaidi, akasema mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, lakini akasema wala mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Ni kitu ambavyo haviingiliani. Kwa hiyo kwa chombo hiki kilichozungumza, mimi nachoweza kuzungumza tu niko hapo, lakini nini tunakipata? Picha gani nayoipata? Picha nayoipata ni haya maandiko ambayo yalitokea wakati wa huduma ya Yesu Kristo, ambayo yanasema Yuda alikuwa yuko na Yesu Kristo na alikuwa ni mtunza fedha, ambaye Yuda alikuwa ni mwanafunzi mzuri sana kati ya wanafunzi 12, mmoja wa disciples wa Yesu Kristo. Lakini Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 22 kwamba shetani akamwingia Yuda. Okay. Ukiweza kukaa rohoni, tumesema, nimeanza andiko moja nasema waongozwao na Roho wa Mungu ndo wana wa Mungu. Ukitazama kiroho, ndugu Lucas, Yuda hakuwa mwanafunzi mbaya, Yuda hakuwa na kosa, lakini Yuda kosa lake au changamoto aliyokutana nayo, adui alipobisha hodi, mlango ulikuwa wazi, alipata upenyo wa kupenyesha na kuweza kupiga kwenye huduma ya Yesu Kristo. Lakini vivyo hivyo Yuda huyu huyu ndo aliyetengenezwa tangu maandiko ili kutimiza unabii kwamba Yesu aende msalabani, asulubiwe, afe ili tupate wokovu. Kwa pasipo Yuda wokovu usingepatikana. Tuko hapo katikati. Pasipo Yuda Yesu asingeenda msalabani. Kwa ilikuwa ni maandiko yatimie. Kwa hiyo ukisoma kitabu hiki cha Luka, Luka sura ya 22, utaona habari hii ya Yuda huwa inanigusa sana. Luka sura ya 22. Luka sura ya 22.
Luka sura ya 22 kuanzia mstari ule wa kwanza. Anasema ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwaye sikukuu ya Pasaka. Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Unaona, hao walikuwa wanatafuta njia ya kumuua. Sasa njia ya kumuua maana yake kuua huduma, kuua Ukristo. Aliyekuwa anatafutiwa njia ya kuuliwa ni nani? Ni Yesu Kristo. Na watumishi wa Mungu tunahubiri habari za Yesu Kristo. Haijalishi huyu ni mtume, ni nabii, ni mwinjilisti, ni mchungaji, ni mwalimu. Tunahubiri habari za Yesu Kristo. Kwa tunachopigana nacho sio dhehebu zetu. Tunachopigana nacho ni Ukristo. Ni habari za Yesu Kristo. Na tunayepigana naye sio mtu, sio kiongozi wa dini, sio mtu fulani. Tunayepigana naye ni shetani. Lakini shetani ili afanye kazi anatumia roho. Shetani ni roho, na ili ifanye kazi inahitaji sehemu ya kukaa ili ifanye kazi. Sasa angalia hawa watu walikuwa wanatafuta namna ya njia ya kumuua. Njia katika kutafuta njia za kumuua Kristo, Yesu Kristo, wakakutana na mwanafunzi mmoja wapo anaitwa Yuda, na mlango uko wazi. Yuda yamkini alikuwa siku hiyo alikuwa hana maombi, au siku hiyo Yuda alikuwa na namna fulani, lakini kuna kitu kinaitwa asili ya dhambi iliyo tuliyokuwa nayo. Ukiangalia Biblia inasema ile dhambi uliokuwa unaifanya kabla hujaokoka, ukiokoka ile dhambi ndio inaweza ikakurudisha dhambini. Kuna msemo unasema hivi, ile dhambi, vile vitu ulivyokuwa unavipenda, vilivyokuwa dhambi unavifanya kabla hujaokoka, ukiokoka vile vitu ndio vinaweza vikakurudisha dhambini. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona mstari wa 3 unasema, Biblia inasema shetani akamuingia Yuda. Shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale tenashara. Maana yake ni mmoja wa wale disciples. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Kwa hiyo unaona shetani akamuingia Yuda. Kwa hiyo unapoona haya matunda ni kwamba hawa ni moja ya disciples wa Prophet TB Joshua. Ni moja ya wanafunzi waliokuwa pale. Lakini kabla hawajawa wanafunzi, unaona Yesu Kristo kabla wale hawajawa wanafunzi alikutana na Petro, alikuwa mvuvi. Alikutana na Mathayo, alikuwa mtoza ushuru. Kila mmoja alimkuta kwenye kazi anayoifanya, alafu Yesu akawafungua wakawa wanafunzi. Na bado alipokuwa pamoja nao, Yesu analalamika, anasema hamwezi kukesha nami hata lisali moja. Na bado anasema enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Na nichukuliani nanyi hata lini? Manake Yesu hawa wanafunzi pamoja na kuwa nao, alikuwa bado ana vitu ambavyo alikuwa anawachukulia vya kibinadamu ambavyo vilikuwa vijaondoka kwenye maisha yao. Na ndio maana unaona Yesu wakati anaondoka anawaambia, nisipoondoka hamtampata huyu Roho wa Baba akae ndani yangu, msaidizi atakayewasaidia kufanyaje? Kufanya kazi hii niliyoifanya. Na alipokuwa anaondoka aliwaambia lazima niondoke ili Roho Mtakatifu aingie ndani yenu awabadilishe, maana huyo ndiye msaidizi. Na unaona wanafunzi Yesu alipoondoka, Roho Mtakatifu anakuja juu ya wanafunzi na anakuwa juu yao, na wanajazwa Roho Mtakatifu, wanapokea moto wa Roho Mtakatifu kwa ndimi za moto. Na unawaona hata Petro alikuwa muoga na Yohana wanatoka pale wanahubiri kwa ujasiri mpaka watu wanashangaa, wanasema hawa watu ni watu wasiokuwa na elimu, lakini wanashangaa mafundisho yao wanavyohubiri kwa ujasiri kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Namna hiyo ni nini? Ni kwamba Roho Mtakatifu ndo anapoingia ndani yetu anatupa nguvu ya kuishinda dhambi, anaubadilisha ule utu wetu wa kale, anabadilisha zile asili zetu. Kwa Yuda, huyu shetani alipata mlango ya ile asili ya Yuda. Kwa hiyo shetani anatafuta namna, anaona mtumishi wa Mungu Prophet TB Joshua amekufa, lakini bado anaona ile huduma bado inasimama, bado inafanya kazi, bado watu wanaenda, bado wanafunguliwa, bado waamini wanaendelea kuamini na wanaendelea kuenda pale. Tunaona services za nyuma. Tunaona pale Nairobi mtumishi wa Mungu Pastor Everett, kitu kilichotokea. Kitu tunaona service mojawapo ya mwaka jana ilikuwa ni Living Water Service. Palifurika. Yani watu kutoka kila mahali mpaka walikosa sehemu ya kuwaweka. Kwa hiyo usifikirie hiyo kazi au hayo matunda shetani anafurahia. Fikra ya shetani alijua baada ya kufa Prophet TB Joshua ile huduma itapotea. Lakini cha ajabu Yesu alipokufa na akaenda mbinguni ndo huduma ilienea kila ulimwenguni kote. Sasa hii hatuitazami kama kuwataki hawa disciples hao waliozungumza. No, hii tunaitazama kumwataki shetani ambaye yeye ndo yuko nyuma ya tukio. Na hiki chombo cha BBC ni kwamba ni chombo cha sekula habari cha dunia. Lakini sasa swali la kujiuliza, BBC ni chombo kikubwa ulimwenguni, kinasikilizwa ulimwenguni kote. Kwa hiyo hii vita ingekuwa ni ya Prophet TB Joshua, vingetumika vyombo vya Nigeria peke yake, kwamba kahabari kaishie pale. Lakini unatazama kwamba adui anatafuta ulimwengu. Kwa hii ni vita ya Ukristo ulimwenguni kote, sio vita ya Prophet TB Joshua wala kanisa la synagogue. No, ni vita ya utumishi wa Mungu wa kweli walio sahihi. Na sasa mtu anajiuliza kwa nini asiwe mwingine ni Prophet TB Joshua? Hii inaonyesha kabisa hata Elisha alivyokufa mifupa yake walitupa maiti ikafufuka. Hii inaonyesha pamoja na Prophet kufa, lakini spirit yake bado adui anapambana naye. Bado kuna vitu, ile legacy yake kwa watu wengi ulimwenguni bado inampa shetani utatizo, bado inamtesa ulimwenguni. Kwa hiyo ukiangalia hapo Yuda alitumika na shetani ndo alikuwa nyuma yake. Lakini tukimwangalia Petro, alikuwa mmoja wa wanafunzi wa Yesu Kristo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko na kitabu cha Luka na Mathayo, Biblia inasema kwenye Mathayo sura ya 16 na Marko sura ya 8 inazungumza kwa habari ya Petro. Sasa nataka nikuonyeshe tofauti ya Yuda na Petro. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 23, Biblia inasema ngoja nisome kuanzia mstari wa 21, kitabu cha Mathayo sura ya 16 kuanzia mstari wa 21. Biblia inasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake, na tumeona clip ambazo baba alikuwa anazungumza kwenye service kwamba kuna disciples wangu wanaweza kuni betray. Yaani kuna vitu alikuwa anaongea kama prophecy.
In Jesus' name we pray. And a man of vision and mission. Write it, there will be betrayal among my workers. But greater is he that is in me. God has shown me the name and the step and everything. God said, this is human being for you. He said, they will betray you and anything can happen, but I'm with you. I think you need to see some documentary about this man. You need to know about this man. But take note of this. Don't be discouraged. Invest time to nurture their vision. Those who appear genuinely sincere. Tell your neighbor, don't be discouraged. Invest time to nurture their vision. Those who appear genuinely sincere. Mind you, don't waste your time on those who appear to destroy.
El profeta está hablando de la importancia de enseñar a los demás que tienen.
The reason why you should not waste your time, because you cannot change them. Many, some are dancing like that. If Jesus could not change Judas Iscariot, our Savior could not change Judas Iscariot. There are some human beings we cannot change.
Sasa Yesu, Biblia inasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Mstari wa 23 Biblia inasema akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, Huu kikwazo kwangu, maana uyawezi yaliyo ya Mungu, uyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Uyawazi yaliyo ya Mungu. Yesu anamkemea, anasema rudi nyuma yangu, nenda nyuma yangu shetani, huu kikwazo kwangu. Umeona? Kwa shetani anatafuta kikwazo. Hiki ni kikwazo cha Injili. Na kama tunavyofahamu tuko nyakati za mwisho ambazo shetani anafanya kazi, anatumia vyama vyake. Kuna mitandao mingi, social media, vitu vingi sana ambavyo shetani anapambana nyakati zake za mwisho kuweka kikwazo cha watu kuokoka na kumwamini Yesu Kristo. Kutumia wale watu ambao ni viongozi wa imani walioleta matunda, kama nilivyokuambia watatambulika kwa matunda yao, ambao wamekuwa na matunda chanya ya utumishi wao yaliyoinua imani za Wakristo ulimwenguni na uponyaji. Kwa hiyo anatumia yale majina ambao Yesu aliwatumia wakawa watu popular na kuinua imani za watu wengi. Kwa sababu ukisema naenda kwa Mungu, ndugu Lucas, ukienda pale utamkuta Mungu, bali utamkuta mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo yule mtu ndo atakutengenezea imani ya kumwamini Mungu, na kupitia imani unapata wokovu. Kwa hiyo shetani anachokifanya ni kuzuia. Hapa anamwambia nenda nyuma yangu shetani, huu kikwazo kwangu, kuweka kikwazo cha kuenea kwa Ukristo kwa kasi, kuenea kwa Injili kwa kasi. Kwa mimi ni angalizo hata kwa watumishi wa Mungu sisi wote ambao tunaweza kusema na kufanyaje na kuzungumzia hasi kwa ajili ya hii habari, tukafikiri kwamba tukashangilia kwamba hiki kumbe ni kusawasawa na kung'oa mkono wa kushoto na kuupiga mkono wa kulia, ni sawasawa na kujipiga jicho la kulia na jicho la kushoto litaumia. Kwa hii ni mwili wa Kristo. Anasema rudi nyuma yangu. Kwa hiyo hapa ni mtandao wa shetani unafanya kazi. Ni shetani yuko nyuma. Hata hawa wote hatuwezi kuwajaji. Hata kama kuna vitu ambavyo vilitokea, hata kama ingekuwa hivyo, lakini nyuma ya tatizo kuna mwenye tatizo au mwenye mzizi wa tatizo. Kwa katika hili la BBC unaweza ukatazama kwa jicho la kiroho na ukagundua kitu gani ambacho tunapambana nacho. Tunachopambana nacho ni shetani kuzuia mapenzi ya kuenea kwa injili ya Yesu Kristo.
Mtumishi wa Mungu, kwa lugha nyepesi kutoka kwenye mazungumzo yako na namna ambavyo wewe umeongea binafsi kuhusiana na swala hili ambalo linaendelea kwenye jamii, ni wazi kwamba haikwepeki uhusiano baina yako na hayati Prophet TB Joshua umekuwa ni wa faida sana kwako binafsi na huduma ya Omega.
Ndiyo. Hakika.
Yes, upi msimamo wako sasa au lipi neno la Prophet Rolinga na kanisa la Omega kwenye swala hili?
Wow. Kabla sijatoa hilo neno, niseme tu kitu kimoja. Sisi ni watumishi wa Mungu ambao kila mtumishi ana changamoto yake, na kwenye huduma hujui changamoto yako itatokea lini, saa ngapi, na adui atainua nini au atainua vita gani ambayo itainuka kwako kwenye huduma yako. Lakini kitu kimoja Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11, Mtume Paulo anawaandikia Wakorinto, anasema hivi: shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Lakini pia Yesu aliwaambia wakina Petro kwenye kitabu cha Luka sura ya 22, akawaambia hivi. Hii ni kitu ambayo huwa naitafakari sana. Yesu anawaambia wakina Petro, wanafunzi wake, kwenye Luka sura ya 22 kwamba 22 mstari wa 31 anawaambia hivi, maneno mazito sana Yesu aliwaachia wanafunzi wake. Anawaambia hivi 31, anasema hivi, akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewapata ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Amewapata nyinyi. Simoni, Simoni, tazama shetani amewapata ninyi, amewapata ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini Yesu akawaandikia kwenye hiyo Luka mstari wa 32, Yesu akasema, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Nawe utakapoongoka. Kuongoka maana yake ni kukomaa. Ukomavu. Luka, sijui unanielewa. Unaweza ukaokoka lakini ukawa hujaongoka.
Kwa tuna warokole wengi sana na nini, unaweza ukaona tu kijana yuko pale na nini na nini, yuko anapita, ananena, anazungumza, ameokoka, yuko kanisa la kiroho, lakini hajaongoka. Unaweza ukamwona tu mtu ana miaka 20 kanisani, mpaka anahubiri, mpaka anafanya kila kitu, lakini hajaongoka, hajakomaa kiroho. Anasema nakuombea wewe imani yako isitindike, nawe utakapoongoka uwaimarishe ndugu zako. Sasa hii ni msamiati mkubwa sana kwa Yesu na kuambia wanafunzi wake. Kwa hiyo cha kwanza, kama watumishi wa Mungu lazima tujue kwamba tusikose kuzijua fikra za shetani. Kumbuka, tukiacha haya, mimi msimamo wangu ni huu kwamba tukiacha haya, kumbuka tuko kwenye kipindi cha nyakati za mwisho ambazo Yesu Kristo anarudi wakati wowote. Hakuna kitu hatujakiona. Tumeona vita, tumeona imani nyingi, tumeona vitu mbalimbali, tumeona mpaka watu wanasema mimi ni Yesu nimekuja. Watu wanajiita mpaka Yesu, wanatembea barabarani, anasema huyo ni Yesu. Tumeona kila aina. Biblia inasema mtakapoyaona hayo mjue mwana wa Adamu yuaja. Kwa hiyo hatukosi kuzijua fikra, lakini ukiangalia leo kuna mambo mengi, ushoga. Unaona hata hao waliokuwa wanaongea, mmoja anasema bora nikaona nirudi kule kule tu kwenye mambo niliyokuwa nayo. Kwa hiyo unaona kabisa tayari shetani ameshaingia, anafanya kazi kubwa. Mambo ya kutambulisha ndoa za jinsia moja, Sodoma na Gomora ilichofanya, ndoa za jinsia moja, wanawake kwa wanawake kusagana, wanaume kugeukana kuwa wanawake. Kwa hiyo kila aina yoyote shetani anapambana kutumia kila aina ya mbinu kupoteza imani ya Kristo, imani ya Kikristo. Watu watoke kwenye mstari wa kumwamini Yesu Kristo, watu watoke kwenye kumwamini Mungu. Na hutamwamini Mungu, huwezi kusema unampenda Mungu wakati unamchukia jirani yako. Kwa hiyo haya mashambulizi, kwa sababu shetani kinachoonekana kwamba Mungu alimtumia sana mtumishi wa Mungu Prophet TB Joshua kuinua imani kubwa sana za watu wengi sana. Na nitake nikwambie, ukitazama kwenye video za watumishi mbalimbali wa kizazi hiki utagundua kwamba wengi hata waliokuwa hawajaienda pale, hata ambao hawamuongelei, lakini utatazama aina za huduma zao, hasa hizi prophetic na huduma zingine, utaangalia aina za huduma zao, wengi wanaangalia au yeye alikuwa role model wa watu wengi sana duniani, wengi sana, mionekano, ufundishaji, namna ya kuombea watu. Wengine tunafuga mpaka nywele leo, wengine yani utaangalia ni kizazi fulani tulichonacho cha leo, utaangalia huyu baba alikuwa icon kubwa ya role model ya watumishi wengi sana leo ambao ni powerful servant in the world. Wengi sana duniani leo. Aina za mahubiri, aina za huduma, aina za muonekano, aina za kuombea wagonjwa, aina za utaratibu wa kihuduma, uongozi, namna za kuhudumia watu. Utaona kwamba hizo aina watu wengi sana amekuwa role model kwao. Kwa hiyo shetani anaangalia ni yupi nitumie ili kupoteza imani. Yesu anawaambia na kuombea wewe Petro, imani yako isitindike. Kwa lazima cha kwanza kama watumishi wa Mungu kulinda imani ya Yesu Kristo. Achana na mtumishi wa Mungu, yeye tayari ameshaenda, ameshamaliza kazi yake, amelala. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 51. Mstari wa 51 Biblia inasema hivi: je, torati yetu umhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kujua atendavyo? Huyu ni Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake. Ukiangalia huku, hii ni habari inayo kutokuamini kwa viongozi wa Wayahudi. Ilikuwa Yesu anapambana na kutokuamini kwa viongozi wa Wayahudi. Kwa hiyo hawa viongozi wa Wayahudi kutokuamini kwao walikuwa wanatoa hukumu kwamba huyu siye, huyu ndiye. Hata wanafunzi walikuja wasema, Yesu, tumemkuta mtu anatoa pepo kwa jina lako. Akamwambia, yeyote aliyeko anayezungumza habari zangu, huyo ni mmoja wetu, anakusanya pamoja nasi. Kwa hiyo tuna desturi ya viongozi na watu wengine kujaji kwamba huyu ndo sahihi, huyu sio sahihi, Huyu yuko sawa, huyu mafundisho ya uongo. Na unaangalia tumemwacha shetani kumpiga, anatuletea sisi mafarakano sisi kwa sisi. Anasema Yesu anamwambia Petro, angalieni shetani asije akawapata na akawapepeta kama ngano. Manake lengo ni kututawanya, tusiwe na umoja, tusiwe na ushirikiano, tusiwe na kuujenga mwili wa Yesu Kristo, ili tuanze sasa kila mmoja apasuke. Na tukishapasuka, Biblia inasema shetani ni kama simba aungurumaye. Tafsiri ya simba aungurumaye ni hii. Yeyote aliyewahi kujua au kufuatilia maisha ya simba, simba akiwa anatafuta mawindo, lazima akienda mahali anaona kwa mbali, anaona swala wamekusanyika, hawezi kuwafuata wakiwa pamoja, au wanyama fulani ambao ni mawindo yake hawezi kuwafuata, lazima kwanza aungurume. Anaunguruma, afu wale swala huwa wanakimbia kila mmoja njia yake, akijua simba yuko pale. Lakini yeye kwenye lile kundi anakuwa amemtarget mmoja tu, lakini hawezi kwenda kumnyafua mmoja mpaka awatawanye, alafu ndo anaanza kumkimbiza yule mmoja mpaka ampate. Kwa hiyo hii swala hili ni shetani ni kama simba aungurumaye, ametarget sio watu wengine ulimwengu, amemtarget mmoja tu ambaye anaitwa Yesu Kristo. Yaani hapa na utarget Ukristo ulimwenguni, lakini kwenye kundi la wote tuko. Kwa hiyo anaunguruma ili tukishatawanyika kuna mtu anashambuliwa na anaumizwa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni angalizo na kutazama kwa jicho hilo, kama nilivyoanza kwa kusema waongozwao na Mungu ndo wana wa Mungu. Lakini Biblia inasema Roho Mtakatifu alipotoka habari zake zilienea kila mahali. Kwenye Luka sura ya 4 mstari wa 14 anasema habari za Yesu zikazidi kuenea kila mahali kando kando ya Galilaya yote. Kwa hiyo habari za mtumishi wa Mungu zimeenea kila mahali kwa ajili ya matendo makuu na kwa habari ya matunda yake. Sasa ukiniuliza mimi swali lako Bwana Lucas au Israeli Masungwa, ukiniuliza mimi kwamba sasa msimamo wako wewe ni dhahiri kwamba sasa kwa maelezo yako wewe ni mtoto kweli, unasema yule ni baba yako na nini, yaani Baba TB Joshua, narudia tena Baba T. Unajua anasema kwa nini unamuita baba? Lakini kuna dini nyingi sana zinaita viongozi wao wa kiroho wanawaita father. Sasa sidhani baba na father kama kuna tofauti. Father fulani, Father Samuel, Father nani, lakini father kwa Kiswahili ndo baba. Kwa hiyo kumuita baba sio dhambi. Huyu ni baba wa kiongozi. Mtume Paulo anasema mna walimu wengi lakini mna baba mmoja. Amen. Kuna baba wa mbinguni, kuna Bwana wetu Yesu Kristo na kuna Roho Mtakatifu. Lakini duniani tuna baba wa imani, Baba TB Joshua. Hata ikitokee nini, yule ni baba yangu, kwa sababu amebadili maisha yangu kupitia Yesu Kristo. Yesu Kristo alimtumia kuweza kunifanya hivi nilivyo leo ulimwenguni. Na ukiniuliza mimi msimamo wangu, nitakwambia tu ile vita sio yake. Na sisi hayo yote yanayozungumzwa hatufahamu, wala siwezi kuzungumzia chochote kwamba hawa watu wanaozungumza, kwanza cha kwanza hawana huduma wao. Wao hawana huduma, walikuwa ni disciples, lakini hakuna mwenye huduma. Kwa hiyo matunda ambayo tunatakiwa kuyaona ni wao, tuone matunda yao ya kile kinachozungumzwa. Okay, yote labda nini na nini na kile na vile, lakini sasa tunataka tuone matunda ya baada ya wao kutoka, ambapo palikuwa pabaya, palikuwa pafai, palikuwa wanafanywa vitendo vya kiovu. Sasa baada ya kutoka wakaenda kukutana na Mungu halisi ambaye ni Mungu aliye hai, kule wanasema hakuwa sahihi. Sasa tunataka tuone leo matunda yao ulimwenguni ya Mungu aliye hai. Lazima Mungu atajifunua. Kwa hiyo mimi msimamo wangu sihitaji kuzungumzia kwa habari, yani sina ya kusema kwamba wale, mimi na msimamo wangu ni kwamba hii ni vita ya kiroho, sio vita ya mtu na mtu, sio vita ya huduma. Hii ni vita ya kiroho nyuma yake. Kwa hiyo lazima tuombe. Kwa msimamo wangu kama Prophet SS Rolinga na conclusion yangu, tunahitaji kuliombea kanisa la nyakati hizi za mwisho. Na kila mmoja, hauna haja ya kuhukumu. Kama ni mtu wa rohoni, ingia kwenye maombi, omba, alafu Mungu atakufunulia kwamba ni yupi, ni lipi lililo la kweli na lipi lililo sahihi.
Hatuhitaji kuhukumu kwa kusikia, kwa sababu sisi ni watu wa rohoni. Tunahitaji kumsikia Roho Mtakatifu, kama nilivyosema kwenye kitabu cha Warumi 8:14, jamani, kwamba tunahitaji kuomba, na ukiomba Mungu atakusemesha lililo la kweli, yupi yuko sahihi na yupi sio sahihi. Kwa hiyo mimi siko hapa kusema huyu ni sahihi, huyu sio sahihi, ila niko hapa kukuomba kwamba tunahitaji kuomba, kila mmoja aombe, alafu atapata majibu yake sahihi. Majibu yake sahihi. Kwa hiyo kila mmoja tunatakiwa kuomba, hasa katika kanisa hili la nyakati za mwisho. Kwa msimamo wangu ni kuomba. Tukiomba, Mungu ni roho, nao wamwabudu halisi wamwabudu katika roho na kweli. Na Mungu kwa vile ni roho, tukiomba tutakutana naye na tutajua lipi la rohoni. Huo ndio msimamo wangu. Mungu awabariki sana, na Mungu aibariki SCOAN au Synagogue Church of All Nations katika kipindi hiki. Mama Pastor Evelyn, usikate tamaa, usife moyo. Yesu Kristo sasa ndo anaenda kujifunua kwako. Kumbuka ile vita aliyokuwa anapitia mtumishi wa Mungu Prophet TB Joshua, alikuwa ni wakati yuko hai kwenye huduma yake. Alipimwa viwango vya imani kupitia changamoto. Challenge inapima viwango vyetu vya imani. Alikuwa ni senior prophet TB Joshua. Sasa hivi hiki kinachotokea inapimwa kiwango cha imani cha kwako kama pastor uliyebeba maono, Pastor Evelyn. Kwa hiyo hii inapima kiwango chako. Ile ilikuwa ni kiwango chake, mara jumba lilidondoka, hoteli sijui nini na vitu vyote alivyopitia, changamoto zote, ilikuwa ni kupima imani yake, na aliilinda imani yake, akapiga vita vilivyo vizuri, mwendo akaumaliza sawa sawa na mwito wake kwa kiwango alichomwekea Mungu. Sasa hii vita kwa upande wa wanafamilia wa Synagogue Church of All Nations all over the world, hii ni vita ya kupimwa kiwango cha imani yetu kama wanafamilia na kiwango cha imani cha our mother in the Lord Pastor Evelyn Joshua. Na kila mmoja anapimwa kwa imani yake. Na kuhusiana na Wakristo ulimwenguni, hii ni vita ya kukupima wewe ukomavu wako na uongofu wako wa kiroho kuhusiana na kumjua Yesu Kristo katika jina lake Kristo Yesu. Kwa hiyo niwashukuru sana, Mungu awabariki sana, na Mungu naiombea imani ya Kikristo ulimwenguni kote, na waombea watumishi wa Mungu wote ambao wanaihubiri injili ya kweli ya Yesu Kristo aliye hai na injili ya kweli ya Mungu aliye hai tunayemhubiri usiku na mchana. Injili itahubiriwa ili Mungu atupe nguvu, atusaidie, atupe kushinda challenge, atupe nguvu ya kuovercome, to get a strength to overcome our challenges in our ministries, kwa sababu huduma hizi sio za kwetu, ni huduma ambazo Mungu alituita, hata wengine hatukuwa tayari akatuita. Walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Kwa hiyo Mungu anajua, ameweka hizi huduma na anajua vita yetu, anajua changamoto zetu, na yeye hatatupigania, tusijipiganie, ila yeye atatupigania. Sisi kazi yetu ni kuomba, kazi yetu ni kufunga, kazi yetu ni kuhubiri Injili, kazi yetu sio kujibu na kupambana na wale ambao adui anaamua kuingiza mkono wake ili shetani aweze kufanya kazi. Kwa hiyo sisi kazi yetu sio kumhukumu mtu, kazi yetu sio kupigana na mtu, kazi yetu ni kuhubiri Injili. Maana Mungu aliwaambia wana wa Israeli, na nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Kazi yetu ni kuomba. Narudia tena, kazi yetu ni kuomba. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea watazamaji wote na wasikilizaji wote wa kipindi hiki maalum ambao wanasikia lugha ya Kiswahili na wasiosikia lugha ya Kiswahili. Mungu ninakusihi ukaweke imani, tuombee imani yetu. Yesu Kristo, imarisha imani yetu isitindike, ili tuwaimarishe wengine ulimwenguni, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaombea watumishi wa Mungu wote ulimwenguni uliowaita, majenerali wote, servant generals, servant of God in the world, watumishi wa Mungu wote ulimwenguni, wakubwa kwa wadogo, wote uliowaita, kila mmoja umempa mlaba wake, umempa shamba lake kwa ukubwa wake. Na waombea Mungu ukatupe roho ya kustahimili majaribu ya adui, maana umesema hatukosi kuzijua hila na fikra za adui. Na ukamwambia Petro, wewe ndiye Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu Hayatalishinda. Ee Yesu Kristo, tupe nguvu ya kutokushindwa na malango ya kuzimu, ili tuendelee kuihubiri Injili katika Kristo Yesu mwanao wa pekee aliyekufa msalabani na akatununua kwa damu yake ya thamani, na ikatufanyia upatanisho, ikatuosha dhambi zetu, na utu wetu wa kale ukafa na ukainua utu upya wa nuru ya mwana wa pendo lake na agano jipya ndani yetu. Sante Bwana Yesu. Naombea watu wote, viewers all over the world, Mungu akupe nguvu ya kushinda, akupe nguvu ya kusimama katika imani ya Yesu Kristo, akupe nguvu ya kusimama katika injili ya kweli, akupe nguvu ya kushinda majaribu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Thank you viewers all over the world. God bless you. Thank you in Jesus name. Amen.